Rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-din kullihi wa kafa billahi hasiba. Wa nashhadu annahu qad adda al-amanata wa ballagha ar-risalata wa nasaha al-ummata wa maha adh-dhulma وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين فجزاه ربه خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على إمام المرسلين وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. Wapenzi watazamaji wa Riyadh TV, insha Allah leo katika muda huu tutatafsiri aya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala inayosema qul ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi in attabi'u illa ma yuha ilayya inni akhafu in asaitu rabbi adhaba yawmin alim. Sadaqallahu alazim. Qul, sema e Muhammad, kuambia makafiri, ma yakunu li, haikuwa kwangu mimi, an ubaddilahu, kuibadilisha Qur'ani hii, min tilqai nafsi, kwa mapenzi yangu mwenyewe ya nafsi yangu, in attabi'u illa ma yuha ilayya, mimi sifuati isipokuwa kile ninachoteremshiwa katika wahi. Inni akhafu in asaitu rabbi adhaba yawmin alim, mimi ninaogopa in asaitu rabbi, ikiwa nitamuasi Mola wangu, basi ninaogopa adhabu ya siku iumizayo. Hii ndio aya ambayo tutakaa nayo na kuizungumzia katika kikao chetu cha leo biidhnillahi. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kupewa utume akawalingania watu wake kwa siri kwa muda wa miaka mitatu, na wakaslimu walioslimu katika kipindi hicho, na wakamkanusha waliomkanusha. Wakapatikana watu idadi yao inayofika 40. Ikisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam umira biljahri, akaamrishwa aiweke wazi dawa yake, yani alinganie kwa wazi kwa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala inayosema fasda bima tu'mar wa a'rid 'anil mushrikin, funua yale tuliokuamrisha na wapuuzie washirikina. Bwana Mtume baada ya kushushiwa aya hii, saida ala Safa, akapanda katika jabali la Safa, wanada qaumahu, akaanza kuwaita watu wake. Falamma jtamau qala lahum, walipokusanyika akawaambia, ya qaum, enyi watu wangu, hal tusaddiqunani fima ukhbirukum bihi, je, mtaniamini mimi katika kile ambacho nitakwambieni? Qalu jami'uhum na'am, wale wote wakasema ndio, tutakuamini. Ma jarrabna alayka kadhiba, hatujapatapo kutoka kwako uongo. Mundhu nashatika, tokea kukua kwako, ila alana, mpaka sasa hivi. Waqala sallallahu alayhi wasallam, hapo ndo Bwana Mtume akasema, anqidhu anfusakum minan nari, ziokoeni nafsi zenu kutokana na moto. Inni nadhirun lakum, hakika mimi ni mwonyaji kwenu nyinyi, min adhabin shadid, kutokana na adhabu iliyokuwa kali. Waqala lahu ammuhu Abu Lahabi, ammi yake Abu Lahabi akasema, tabban laka ya Muhammad, umeshangamia ewe Muhammad. Alihadha jamaatana, hivi jambo hili ndio uliotuitia? Umeangamia Muhammad. Bali Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kutamka maneno haya Abu Lahabi, Allah akateremsha sura nzima ambayo inaitwa Suratul Lahabi ikimzungumza Abu Lahabi. Hapo sasa baada ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwalingania watu wake kwa wazi kabisa, ndipo maudhi yakaanza kumpata, ndipo maudhi yakaanza kumpata yeye pamoja na maswahaba zake. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiaminiwa, akijulikana kwamba as-sadiqul amin, kwamba yeye ni mkweli mwaminifu. Lakini baada tu ya kuanza kuwalingania watu wake, Jina lile likabadilika baada ya kuwa as-sadiqul amin akawa al-kadhibul khain, wakawa wanamuita muongo mwenye kufanya khiana. Na mapenzi yao Makuraishi yakabadilika ikawa ni chuki, na matendo anayofanya Bwana Mtume ikawa ni upuuzi. Kwa sababu gani? Daahum ila ibadati llahi wahda, amewalingania katika kumwabudu Mwenyezi Mungu mmoja. Wama naqama Muhammad illa an qala abudu llaha wahda, na hakuwa na kosa Muhammad isipokuwa kosa lake tu ni kusema kwamba muabuduni Allah mmoja. Kwa hiyo hapo ndo mapenzi ya Makuraishi yakabadilika kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wakajaribu kutaka kumzuia ili asiendelee na dawa yake, ili asiendelee kuwatoa watu katika nuru, asiwatoe watu katika ile mila ambayo waliokuwa nayo. Wakajaribu kumzuia, lakini watamzuia vipi? Itabidi wamfuate ammi yake ambaye ni Abu Talib. Abu Talib ni ammi yake Mtume, ambaye Abu Talib ni ndugu na baba yake Mtume Abdullah. So bwana Mtume anaitwa Abdullah Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib, na Abu Talib ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf ibn Qusay ibn Kilab, mpaka mwisho wa nasaba ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo wakajaribu Makuraishi kumfuata Abu Talib ili wamzuie, lakini Abu Talib akawa na neno lake akasema, wallahi lanamna'annahu ma baqina, ninaapa kwamba nitamzuia Muhammad kwa muda ambao nitabakia duniani. Yani nyinyi Makuraishi sitokupeni nafasi ya kumdhuru Muhammad na mkamfanya mnavyotaka. Nitajaribu kumzuia Muhammad kwa muda ambao mimi nitabaki katika ulimwengu. Lanamna'annahu, tutamzuia Muhammad ma baqina, kwa muda ambao sisi tutabaki katika ulimwengu. Kwa hiyo baada ya kutoa maombi haya Makuraishi kwa Abu Talib kwamba anataka kumzuia, na wakaona kwamba Abu Talib hayuko tayari kumzuia Muhammad, wakaondoka zao. Muhammad akawa anaendelea kufanya dawa yake, anaendelea kufanya dawa, anaendelea kuwalingania watu. Baada ya muda Makuraishi wanaona Muhammad kila akikaa anazidi kuwasilimisha watu, itabidi wamfuate tena sasa Abu Talib. Wakamfuata tena Abu Talib, wakamwambia ya Aba Talib, ewe Abu Talib, inna la nasbiru ala shatmi abaina, hakika sisi hatuwezi tena kuvumilia katika masala mazima ya kutokana mababu zetu, wa tasfihi uqulina, na kupumbazwa akili zetu, wa aibi alihatina, na kutiwa aibu miungu yetu. Fa imma an tamna ibna akhik, ima umzuie mtoto wa ndugu yako Muhammad, wa imma an ta'dhana lana biman'ihi, au utupe ruhusa sisi tumzuie kama wewe huwezi kumzuia. Hapa Makuraishi wamekuja na maneno makali sasa, wamekuja kivingine tofauti na walivyokuja mwanzo. Maana mwanzo walivyokuja wameleta mashtaka yao kwa Abu Talib, tunakushtakia mtoto wako Muhammad bwana, huyu anatokana miungu yetu, huyu bwana anatuambia kwamba sisi ibada zetu ni ibada potofu. Sasa mwambie bwana, mtoto wa ndugu yako mwambie. Abu Talib akalichukulia hize sana lile jambo, akawasi mwambie Muhammad. Mara ya pili wakaja Makuraishi kwa namna nyingine, kwa staili nyingine, manake wakaja na vitisho vikali kabisa, anamtisha Abu Talib. Abu Talib akaogopa kidogo, akatoka, itabidi amfuate Abu Muhammad amwambie. Abu Talib akaenda kwa Muhammad. Abu Talib akasema, ya Muhammad, ewe Muhammad, watu wako wamekuja hapa wamesema kadha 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 kadha, na mimi ninakushauri kwamba kama unalingania wewe lingania, unaswali swali, fanya ibada zako, lakini hawa masanamu haya usiyatokane na usizungumze kwamba ni ibada potofu, unawaudhi hawa watu. Akajaribu kumrai Abu Talib Muhammad, lakini alichokisema Muhammad ni maneno yafuatayo. Akamwambia, ya abati, ewe baba yangu, kwa sababu ni kama baba yake, ni ami yake, wallahi lan atruka hadha al-amr hatta yudhhirahu Allahu au ahlika duna. Wallahi ya abati law wudi'at ash-shamsu fi yamini wal qamaru fi yasari ala an atruka hadha al-amr lan atrukahu hatta yudhhirahu Allahu au ahlika dunahu.
Ewe baba yangu, naapa laiti kwamba jua ili jua litawekwa katika mkono wangu wa kulia na mwezi uchukuliwe uwekwe katika mkono wangu wa kushoto, eti tu niache jambo hili. Nini maana maneno haya? Maana jua kuwekwa katika mkono wa mtume wa kulia na mwezi kuwekwa katika mkono wa kushoto, maana yake uongozaji mzima, uendeshaji wa dunia wote apewe yeye. Ndio maana yake, kwa sababu dunia ni alqamaru washamsu, ni mwezi na jua. Wajaalna an-nahara maasha, tukajalia jua kwamba ni maisha, an-nahara mchana, bi alamana shams. Kwa hiyo jua ndio maisha, kwa sababu kumalizika kwa jua na kumalizika mwenendo wa jua basi ndio kumalizika kwa maisha na dunia. Na ndio maana katika dalili za kiyama jua kutoka katika upande ambao si kawaida yake kutoka. Kwa hiyo hili jua liwekwe katika mkono wangu wa kulia, iwe mimi ndo ninafanya kazi ya kulipeleka mashariki na magharibi, kulipeleka mashariki na magharibi, iwe ninaifanya mimi kazi hii, na usiku na mchana ni kazi yangu mimi. Maanake nipewe sasa mamlaka yote ya dunia mimi niyafanye, niyatekeleze. Basi mimi siko tayari kufanya jambo hilo, eti tu niache dini ya Uislamu, hata siku moja siko tayari. Wallahi lau wudhiat ash-shamsu fi yamini, lau kwamba jua litawekwa katika mkono wangu wa kulia, wal qamaru fi yasari, na mwezi utawekwa katika mkono wangu wa kushoto, ala an atruka hadha al-amra, eti tu niache jambo hili la dini, lan atrukahu, siko tayari kuacha jambo la dini, hatta yudhhirahu Allahu, mpaka Allah aipe ushindi dini hii, au ahlika dunahu, au mimi nife kwa ajili ya dini hii, au nife niondoke katika ulimwengu, lakini sitoacha. Hapo sasa ammi yake baada ya kuona msimamo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yeye ndo akasema, idhhab wa qul ma ahbabta fawallahi lan uslimaka abadan. Idhhab wa qul ma ahbabta fawallahi lan uslimaka abadan, nenda ewe Muhammad, nasema unachokipenda na hapa sitokuachia milele. Manake siko tayari kukuachia bure bure wewe upigwe, siko tayari mimi kukuachia Makuraishi wafanye wanavyotaka. Idhhab, nenda, wa qul ma ahbabta, nasema unachokipenda, fawallahi lan uslimaka abadan, na hapa sitokuachia wewe milele, nitaendelea kuwa na wewe mpaka muda ambao Allah subhanahu wa ta'ala ataniondoa katika ulimwengu. Kwa hiyo huo ndio ukawa ni msimamo wa Abu Talib kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Makuraishi. Makuraishi wakakaa kipindi kidogo, wakaona bado tu Muhammad anaendelea kufanya dawa yake na watu wanazidi kuingia katika Uislamu. Wakatoka wakamfuata tena Abu Talib kwa mara ya tatu. Sasa hii ni mara ya tatu, na mara hii walienda na kijana mmoja ambaye anaitwa Imara ibn al-Walid. Imara ibn al-Walid. Na Imara wanasema kana rajulan wasiman wasifan, alikuwa ni mtu ambaye ni handsome, ni mtu ambaye Allah kampa umbo zuri katika Makuraishi. Imara ibn al-Walid. Wameenda naye kijana huyu. Na kwa nini wampeleke kwa Abu Talib huyu kijana? Makuraishi walipofika kwa Mtume au kwa Abu Talib wakamwambia, ewe Abu Talib, tumekuja tena mara ya tatu, tumekuja na kijana huyu Imara, tunachotaka kwamba utupe huyo mtoto wako Muhammad, sisi tukamuue, halafu baadaye wewe uchukue mtoto huyu umlee. Abu Talib akakataa, akasema hilo jambo haliwezekani, mimi nikupeni mtoto wangu na nyinyi munipe mtoto wenu, hata siku moja haiwezekani, hata siku moja ile. Makuraishi pale wakajaribu kumtisha, ewe Abu Talib, sisi tunakwambia uchukue mtoto huyu utupe Muhammad, hutaki. Kwa taarifa yako, sisi tunao uwezo wa kumchukua Muhammad tukamuua biduni badili, bila kukupa mbadala wowote wewe. Tunaweza tukamchukua Muhammad tukamuua na tusikupe mbadala wowote. Huu ni upendeleo tu kwetu. Tumekupa kijana huyu ili awe kama ni kiliwazo chako, iwe kifuta machozi kwako. Yaani baada ya kumkosa Muhammad usikae tu mpweke bure bure. Tunakupa huyu kijana ili awe anakusaidia katika kazi zako, iwe ni mbadala wa Muhammad.
Lakini sisi tuna uwezo wa kumuua Muhammad na tusikupe mtu yeyote, tuna uwezo huo. Abu Talib naye akaja juu sasa, sema Quraysh amekuja juu, naye akaja juu akasema, bisa ma tatlubun atutuni ibnakum liurabbia wa utikum ibni litaktuluhu bisa ma tatlubun, ni jambo baya sana nyinyi mnalitafuta Makuraishi. Aina uqulukum, akili zenu ziko wapi? Mna akili kweli nyie? Eti mimi nikupeni mtoto wangu mkamue, halafu nyinyi mnipe mtoto wenu nimlee, akae tu hapa ale ashibe, halafu nyinyi mkamue mtoto wangu. Na Abu Talib na anavyompenda Muhammad, Hilo jambo akasema haliwezekani. Ukisoma katika historia Muhammad alipokuwa mdogo, maana Muhammad baba yake amekufa hali ya kuwa bado hajazaliwa, akafa mama yake Muhammad ana umri wa miaka 6, akalelewa na babu yake Abdul Muttalib. Baada ya miaka 2 babu yake akafa akiwa bwana mtume ana umri wa miaka 8, akalelewa na ammi yake Abu Talib ambaye huyu tumemzungumza sasa hivi. Lakini ukizungumza maisha ambayo alikuwa akiishi Abu Talib na Mtume Muhammad ilikuwa ni ajabu sana. Upendo wa hali ya juu alikuwa akimpenda. Abu Talib alikuwa na watoto zaidi ya 10, lakini katika mtoto ambaye anapendeza zaidi kwake basi ni Muhammad. Abu Talib alikuwa na kitanda chake. Kitanda hicho haruhusiwi mtoto yoyote kulala katika kitanda hicho isipokuwa Muhammad peke yake ndio alikuwa akimruhusu. Yaani wanawe wote alikuwa hasubutu hata mmoja kukigusa kitanda kile isipokuwa Muhammad peke yake. Mpaka Muhammad akaenda kulala katika kitanda kile, wale watoto wake Abu Talib wale ambao kaka zake Mtume walikuwa wakimuonea wivu Muhammad, kwa nini yeye analala? Kwa nini yeye? Kwa nini yeye? Sisi hatulali, analala yeye. Walikuwa wakimuonea wivu. Basi wakimkuta Muhammad amelala pale, wanaenda anamburura, anamtoa mbalini huko. Akija Abu Talib anawagomba, nyinyi vipi ninyi? Mimi nimemruhusu alale hapa. Namna mapenzi alivyokuwa akimpenda. Ukisoma katika historia unaambiwa Bwana Mtume alipofika umri wa miaka 12 au umri wa miaka 9 katika ikhtilafu nyingine, alichukuliwa Muhammad akaenda zake Sham kwa mara ya kwanza, safari ya kibiashara. Ukizama ndani utajiuliza sasa, kwa nini Bwana Mtume achukuliwe katika safari kubwa za kibiashara hali ya kuwa ana umri mdogo? Yaani mzee anafanya kazi ya kibiashara nyumbani, mfano anafanya kazi, anaenda Dubai, akirudi anaenda China, anaenda wapi? Anaenda Canada kwa ajili ya kibiashara. Halafu unakuja kusikia bwana mzee yule kamchukua mwanawe akiwa na umri wa miaka 10, 11 katika safari zake za kibiashara. Hajaenda kwa ajili ya kutembea tu kuenjoy, ameenda kibiashara. Unafikiri inakuwaje? Kwa nini kamchukua yule mtoto? Kwani kaenda kutembea? Hajaenda kutembea, kaenda kibiashara, biashara, alafu kamchukua mtoto mduchu. Utajiuliza maswali. Leo ingekuwa ameenda safari zake za kutembea kawaida tu, unachukua watoto familia kawaida tu, lakini unaenda kibiashara, halafu unachukua chenga zile watoto wote unachukua unaenda nao, inakuwaje yani? Maana yake nini? Mara nyingi katika safari za biashara watoto wanakuwa hawachukuliwi. Lakini ukisoma katika historia, Abu Talib wakati anaenda katika safari zake za kibiashara amemchukua Muhammad akiwa ana umri mdogo sana. Kwa nini akamchukua? Kuna hikma yake na kuna mafunzo makubwa yanapatikana hapo. Miongoni mwa hayo kwamba wale watoto wake wale Abu Talib ambao wapo, maana kulikuwa kuna watoto wengine wakubwa ambao ni kaka zake Mtume, ambao bwana Mtume anaweza taka waita baba, maana wana umri mkubwa sasa, akina Abbas, Abbas, Aqil wa Uqail na nani, Ali wa Jaafar, Harith, walikuwa wakubwa. Lakini akaamua kumchukua mtoto kwa sababu Abu Talib alikuwa hawaamini wanawe. Anajua huyu nikimwacha hapa huyu anaweza akakonda kwa njaa, sababu hawa wanangu wanawe anawafahamu yeye mwenyewe, anawajua vizuri wanawe. Ni watu ambao wanajijali wao kama wao tu. Wanajua mimi nikimwacha Muhammad hapa huyu, mapenzi ambayo mimi ninamfanyia au mambo ambayo huduma ninamfanyia mimi Muhammad hatofanyiwa. Kwa hiyo akaamua bora kumchukua katika safari zake za kibiashara, asimwache na kaka zake, kwa sababu hajui nini kitatokea baina na isije ikatokea kama kile kisa cha Yusuf, inni akhafu an tadhhabu bihi fa akhafu an yaqula ila akhir aya, kama Yusuf alivyofanywa na watu wake. Kwa hiyo kamchukua Abu Talib Muhammad akiwa mdogo kwa kumhurumia, labda akibaki hapa na kaka zake wanaweza akamfanyia ugumu, uzito, akateswa. Kwa hiyo Muhammad alikuwa akipendwa sana na ammi yake.
Hasa mtu kama huyu, mapenzi kama haya anayopendwa, wanakuja Makuraishi eti tupe Muhammad tukamuua, alafu tukupe mtoto wewe. Kweli hawa wana akili? Wana akili kweli hawa? Abu Talib akamwambia, bisa ma tatlubun atutuni ibnakum liurabbia wa utikum ibni litaktulu, bisa ma tatlubun, ni jambo baya mnalolitafuta nyinyi Makuraishi. Hapo baada ya kuambiwa maneno hayo, Makuraishi wakarudi zao wakiwa wanyonge kabisa, wakarudi zao wakiwa wanyonge sana. Hii ni mara tatu. Na baada ya kurudi Muhammad akawa anaendelea kueneza dawa yake kama kawaida. Sasa Makuraishi itabidi wakae sasa waanze kufikiria nini wafanye, maana kila akimjaribu Abu Talib hataki, kila akimjaribu hataki, na Abu Talib kashamtetea sana Muhammad. Nini wafanye? Maana kumpiga hawawezi, kwa sababu Makuraishi hawathubutu kumpiga Muhammad hali ya kuwa Abu Talib bado yupo hai, hawathubutu hata siku moja. Abu Talib alikuwa ni mtu mzima, si kama ni mtu ambaye alikuwa na maguvu, alikuwa hapana, alikuwa ni mtu mzima, lakini Abu Talib alikuwa akiheshimika katika watu wake kwa Makuraishi, alikuwa akiheshimika sana Abu Talib, kiasi ambacho hawakuthubutu Makuraishi kumpiga Muhammad hali ya kuwa Abu Talib yupo. Na ndio maana Abu Talib akajiamini akasema, wallahi lanamna'annahu ma baqina, na hapa nitamzuia Muhammad kwa muda ambao mimi nitabakia duniani, manake hamtoweza kufanya vile ambavyo nyinyi mnataka. Abu Talib. Kwa hiyo Makuraishi wakitaka kumdhuru Muhammad hawampati kwa sababu yupo Abu Talib. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukisoma historia yake utapata kwamba baada tu ya kufa kwa Abu Talib ndio maudhi yakaanza kumpata Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kiwango kikubwa sana. Maudhi ya hali ya juu yalifanyiwa baada ya kufa kwa Abu Talib. Na Bwana Mtume ana maneno mwenyewe anasema, ma nalatni quraishun illa ba'da wafati Abi Talib, Makuraishi hawakunipata kimaudhi isipokuwa baada ya kufa kwa Abu Talib. Hapo sasa ndo wakaanza kuniuzi sasa vile wanavyotaka wao. Ma nalatni quraishun illa ba'da wafati Abi Talib. Kwa hiyo Abu Talib akasema lanamna'annahu ma baqina, nitamzuia Muhammad kwa muda ambao nitabaki katika ulimwengu. Makuraishi baada ya kufeli njama yao hii kwa mara ya tatu, wakaanza kupanga sasa nini wafanye. Wakaanza kupanga nini wafanye. Sasa ndio tunakuja sasa katika tafsiri ya aya yetu, qul ma yakunu li an ubaddilahu min tilqai nafsi in attabi'u illa ma yuha ilayya inni akhafu in asaitu rabbi adhaba yawmin alim. Makuraishi sasa wakaanza kuamua sasa kuwaudhi maswahaba. Huyu Abu Talib si hataki kumzuia nani mtoto wake, sasa sisi tuwapige wale maswahaba zake. Wakaanza kuwapiga maswahaba, wakawaudhi maswahaba Habab ibn al-Arati, Ammar bin Yasir. Ammar bin Yasir yeye akauliwa mama yake, akauliwa baba yake, akauliwa kaka yake. Makuraishi wakawaudhi sana maswahaba. Habab ibn al-Arati, akina Said ibn al-As, Aban ibn Khalid ibn Said, Aban ibn Said na wengineo, Umar ibn Said, wote wakaadhibiwa, wakawaudhi maswahaba. Lakini propaganda ya Makuraishi kuwaudhi maswahaba ikawa haifanyi kazi tena, haileti manufaa, kwa sababu kila wakiwaudhi maswahaba, maswahaba wao ndio wanazidi imani, wanazidi imani. Umesoma katika kisa cha Bilal bin Rabah. Bilal bin Rabah wakati kila anapoadhibiwa yeye ndio ile imani inazidi. Sasa anasema ahad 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 ahad, Bilal ibn Rabah. Bal zada almuslimin imana wa yaqina. Kwa hiyo wakaona kwamba maudhi haya hayaleti manufaa yoyote. Abdullah ibn Mas'udi wakati Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametangaza akasema, man yastati'u an yaqra alqur'ana amama alkuffari jahra, nani ameweza kuisoma Qur'ani mbele ya makafiri wazi wazi kabisa? Liannana naqra'u alqur'ana yawmiyan walakin ala tariqatin khafa, sisi tunaisoma Qur'ani kila siku lakini kwa kujificha. Sasa nataka mtu leo atoke ende akaisome Qur'ani kwa kuidhihirisha mbele ya Makuraishi, asitoke mtu hata mmoja. Akanyanyua mkono Abdullah bin Mas'ud. Abdullah bin Mas'ud akasema, mimi nitaisoma Qur'ani mbele ya Makuraishi. Akatoka Abdullah akaenda akaisoma mbele ya Makuraishi, amama sanadidi Quraishi, Mbele ya vigogo vya Quraysh akina Utba, Shaiba, Abu Jahli, Abu Lahabi, Aswadi, Abu al-Bukhturi ibn Hisham, Walid ibn Mughira, Umayya ibn Khalafi, wote hao. Akasoma Qur'ani tena akasoma Sura Ar-Rahman, aya 5 za mwanzo za Suratu Ar-Rahman. Abu Jahli akasema anasubutu vipi kusoma Qur'ani mbele yetu? Abu Jahli akainuka akampiga bao moja tu Abdullah bin Mas'udi mpaka shavu lile likaota alama ya mkono wa Abu Jahli. Abu Abdullah akaruka kule. Makuraishi maswahaba akamchukua Abdullah na wakampeleka katika maabara ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakampa huduma ya kwanza. Halafu Bwana Mtume alimwambia, ya Abdullah, ewe Abdullah, hadha ma kuntu akhshahu ilaik, hili mimi ndio nilikuwa nikiliogopea. Maana Bwana Mtume alimwambia mwanzo, usiende Abdullah kwa sababu mwili wako kidogo uko dhaifu, halafu wewe ni mtu ambaye huna jamaa, huna mtu wa kukutetea hapa Makka, kwa hiyo mpishe mtu mwingine aende, usiende wewe. Abdullah akasema mimi ndio nitaenda, hasbi Allahu wa ni'mal wakil, anayenitosha ni Allah na ni mbora kutegemewa Allah. Kwa maneno haya Bwana Mtume akasema, hapo ulipoegemea umeegemea ndipo, basi nenda ala barakatillah. Ndio akaenda Abdullah akapigwa kibao na Abu Jahli. Baada ya hapo sasa Bwana Mtume akasema, unaona Abdullah, hili ndio nilikuwa nikiliogopea. Hapo sasa Abdullah baada ya kuambiwa hivi na Bwana Mtume, nini akasema? Akasema nipeni huduma ya kwanza, baada ya hapa nitaenda tena kwa Makuraishi, yani kesho nikiamka nitawafuata tena. Angalia, tunazungumza kwamba namna Makuraishi maswahaba walikuwa wakiona tamu ile adhabu. Inna sahaba kanu yarawna al'adhaba azba, inna sahaba kanu yarawna al'adhaba azba, masahaba walikuwa wakiona adhabu ni tamu, kwa sababu wakila akiadhibiwa, yarauna halawata al-iman fi ta'dhibihim, wanapata ile ule utamu wa iman, ladha ya iman katika kuadhibiwa kwao. Kwa hiyo Makuraishi kila wakiwaadhibu maswahaba, wale maswahaba ndio imani inapanda. Sasa hichi kitu wao hawataki, wao wanataka imani ipungue. Sasa vipi watafanya? Itabidi propaganda hii kwanza waachane nayo, wakae wapange, tufanyeje mpaka tusije tukawafanya maswahaba wakawa imani zao zinapanda na kila kukicha watu wanasilimu. Wakapanga sasa tuelekeze mauzi kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa wakaanza kumuuzi Mtume Muhammad, lakini mauzi haya ya kawaida ya chini chini, maana mauzi makubwa sa walikuwa hawasubutu kumuudhi Mtume, kumuadhibu Mtume wakati Abu Talib yupo hai. Wakaanza kumwadhibu hizi adhabu za kawaida kawaida tu. Wakaanza kuelekeza sasa mauzi yao kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kuadhibiwa na Makuraishi, Abu Talib siku hiyo sasa ndo akawaendea akasema asisubutu yoyote kumfanyia maudhi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hii ni kwa kisa ambacho kimewahi kutokea kwamba Bwana Mtume wakati anaswali katika Alkaba akaja Abu Jahali. Abu Jahali akamwambia Mtume, nisije nikakuona unaswali hapa tena. Ndio zikashuka zile aya, araaita alladhi yanha abdan idha salla araaita in kana ala alhuda alam ya'lam bi anna Allaha yara, mpaka mwisho wa suratu Al-Alaq. Umemuona yule ambaye anakataza, yani Abu Lahab amekuja, Abu Jahal amekuja, amemkataza Bwana Mtume usiswali. Akamwambia ya Muhammad, kesho nisije nikakuona unaswali hapo. Siku ya pili Muhammad akaja akawa anaswali pale pale. Muhammad pale akatoka, Abu Jahal akatoka, akenda mbele ya Makuraishi akasema, ya mashara Quraish, man yastatiu an yufsida salata Muhammad, ni nani anaweza kwenda akaenda kuharibu swala Muhammad? Akainuka bwana mmoja anaitwa Abdullah ibn Zubair akasema, mimi nitaenda kuiharibu swala ya Muhammad. Abdullah akachukua machango ya ngamia. Baada ya kuchukua machango ya ngamia, akenda akamwagia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati anaswali. Bwana Mtume ndo akatoka. Baada ya hapo akenda kwa ammi yake Abu Talib. Ndio maudhi ya Makureishi kumuudhi Mtume hapo. Akenda kwa ammi yake Abu Talib. Baada ya kufika kwa ammi yake, alikuwa na huzuni kubwa, anasema ya ammi, ewe ammi yangu, araaita ma fa'alat bi Quraishun, je, umeona kile ambacho amenifanyia mimi Makuraishi? Wewe kufanyia nini ewe Muhammad? Wamenimwagia machango ya ngamia na mautumbo na nini uchafu. Abu Talib akakasirika sana, akasema man faala bika hadha ya Muhammad, ni nani aliyekufanyia hivi ewe Muhammad?
Akamwambia yupo jamaa mmoja anaitwa Abdullah ibn Zubair. Abu Talib akamwambia twende ewe Abu Talib, twende ewe Muhammad. Wakenda mpaka wakafika katika maeneo ambayo Makureishi wamekusanyika, na kabla ya Abu Talib hajafika katika maeneo yale, Makureishi wanamuona Muhammad huyo anakuja na Abu Talib, wakataka kusimama hivi, lakini wasiweze kusimama, wakakaa kitako, wasiweze kusimama wakakaa, yani wanataka kusimama wakakaa kitako. Halafu Abu Talib baada ya kufika katika maeneo yale, neno la kwanza aliwaambia, wakati ninakuja nilikuoneni kama mnataka kusimama hivi ili kuja kunikabili mimi, lakini ninasema laiti ingesubutu mmoja wenu kusimama tu, basi ningemkata shingo yake, lakini kwa bahati nzuri mumeendelea kukaa kitako. Sasa Muhammad, niambie ni nani aliyekufanyia utumbo ule? Muhammad akaashiria kwa kidole chake, yule pale, yule ndo alionifanyia utumbo ule. Ulama Al-Qurtubi katika tafsiri yake ya Jami al-Ahkam al-Quran anasema kwamba Muhammad akachukua Abu Talib, akachukua mzoga ngamia yule, akampakaza yule ambaye kamfanyia vitimbi vile Muhammad ambaye ni Abdullah ibn Zubair, akampakaza. Halafu baadaye akawapakaza wale wote waliokuwepo pale, na asisubutu hata mmoja kulipiza kisasi, hata mmoja asisubutu kulipiza kisasi. Wakatulia kama mmoja wote. Hii yote inaonyesha kwamba haiba ya Abu Talib na kwamba Abu Talib alikuwa ni mtu ambaye anaheshimika kwa Makureishi, alikuwa anaogopewa Abu Talib. Tokea siku hiyo hakuna kafiri hata mmoja aliyethubutu kumpiga Muhammad au kumuudhi Muhammad kwa lolote mbele ya Abu Talib au wakati Abu Talib yupo hai. Tokea siku hiyo aliwafanyia utumbo huo, maana aliwapakaza wote, aliwapakazia utumbo ule, uchafu ule, mzoga, aliwapakazia wote. Hata Abu Jahal naye hakuthubutu kusema hata basi. Tokea siku hiyo hakuthubutu hata kafiri mmoja kumuudhi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa baada tu ya kufa Abu Talib. Sasa wakati Muhammad anarudi pamoja na ammi yake, wako njiani sasa, hapo zikashuka aya za Qur'ani zinapatikana katika suratu Ali Imran, la, zinapatikana katika suratu Al-An'am. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika suratu Al-An'am, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa yawma nahshuruhum jami'an thumma naqulu lilladhina ashraku ayna shurakaukum alladhina kuntum taz'umun thumma lam takun fitnatuhum illa an qalu wallahi rabbina ma kunna mushrikin. Unzur kayfa kadhabu ala anfusihim wa dhalla anhum ma kanu yaftarun. Wa minhum man yastami'u ilayk waja'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahu wa fi adhanihim waqra wa in yaraw kulla ayatin la yu'minu biha hatta idha ja'uka yujadilunaka yaqulu alladhina kafaru in hadha illa asatirul awwalin wa hum yanhauna anhu wa yan'auna anhu wa hum yanhauna anhu wa yan'auna anhu wa ma yuhlikuna illa anfusahum wa ma yash'urun. Allah subhanahu wa ta'ala anaelezea habari za Makuraishi. Katika habari hizo anaingiza kisa cha Abu Talib. Anaeleza habari nzito ya Abu Talib. Anasema wa hum yanhauna anhu wa yan'auna anhu wama yuhlikuna illa anfusahum wama yash'urun. Makuraishi anakusudiwa hapa Abu Lahab, Abu Talib, wa hum yanhauna anhu, kwamba Abu Talib anawakataza Makuraishi wasimuudhi Muhammad, yani anamhami Muhammad, wa yanauna anhu, lakini yeye hataki kumwamini. Katika msiba mkubwa na katika jambo la kusikitisha kwamba Abu Talib kumtetea kwake kote Muhammad hakubahatika kusilimu. Abu Talib hakubahatika kusilimu. Ndio aya hii inamzungumza kwamba Abu Talib alijitahidi kumtetea Muhammad, lakini yeye hajamwamini. Wama yuhlikuna illa anfusahum wama yashurun. Baada ya kushuka aya hizi, Muhammad akamwambia Abu Talib, ewe Abu Talib, kuna aya zimeshuka zinakuhusu wewe, ewe baba yangu.
Abu Talib akasema aya zipi? Akamsomea aya hii, wahum yanhauna anhu wa yanauna anhu. Pale pale Abu Talib akatoka na machozi kwamba aya hii imekuja na mgusa yeye na jitihada yake kwamba jitihada yake yote anayoifanya katika kumtetea Muhammad, lakini bado hajabahatika kumwamini. Abu Talib akatamka mashairi akasema, wallahi lan yasilu ilayka bijam'ihim hatta wassada fi turabi dafina fasda biamrika ma alayka ghadhadatun wabshir bidhaka waqarra minhu uyuna ودعوتني وزعمت أنك ناصحي فلقد صدقت وكنت قبل أمينا وعرفت دينا قد عرفت بأنه من خير أديان البرية دينا لولا الملامة أو حذار مسبة لوجدتني سمحا بذاك يقينا والله لن يصلوا إليك بجمعهم حتى أوسد في التراب دفينا فاصدع بأمرك ما عليك غضاضة واصبر وقر بذاك الأمر يقينا ودعوتني وزعمت أنك ناصحي فلقد صدقت وكنت قبل أمينا وعرفت دينا قد عرفت بأنه من خير أديان البرية دينا لولا الملامة أو حذار مسبة لوجدتني سمحا بذاك يقينا. Ni mashairi ambayo Muhammad Abu Talib anamwambia Muhammad, wallahi lan yasilu ilayka bijam'ihim hatta uwassada fi turabi dafina fasda biamrika ma alayka ghadadatan wasbir waqarra bidhaka al-amri waqarra bidhaka al-amri yaqina waqarra dhaka uyuna wada'awtani wa nasahtaka wada'awtani wa za'amta annaka nasihi wada'awtani wa za'amta annaka nasihi falaqad sadaqta wa kuntu qabla amina وعرفت دينا قد عرفت بأنه من خير أديان البرية دينا لولا الملامة أو حذار مسبة لوجدتني سمحا بذاك يقينا. Kwa hiyo baada ya Abdullah ibn Zubair kumwagia uchafu huu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini min babil amana, katika amana ya ilmu kuzungumza kwamba huyu Abdullah baadaye alikuja kusilimu, na baada ya kusilimu akatamka mashairi, akaomba radhi kutokana na matendo ambayo ameyafanya, na akasema katika mashairi yake, mana arruqada balabilun wa humumu wallailu mu'taliju riwaqi bahimu mimma atani anna ahmad lamani fihi fabittu kaannani mahmumu ya khayra man hamalat ala awsaliha ayranatun surhu alyadayn ghashumu inni lamu'tadhirun ilayka min alladhi asdaitu idh ana fi adh-dhalami ahimu wallahi inni lamu'tadhirun ilayka min alladhi asdaitu idh ana fi adh-dhalami ahimu ayyama ta'muruni biaghwa khuttatin sahmun wa ta'muruni biha mahzumu al-yawma amana bin nabiyyi Muhammadin qalbi wa mukhti'u hadhihi mahrumu faghfir fidan laka walidaya kilahuma zalali fa innaka rahimun marhumu. Abdullah baada kuslimu Ibn Zubair akatamka maneno haya. Kwa hiyo Abu Talib, tunasema kwamba Abu Talib wakati wake Makuraishi hawakuthubutu kumuuzi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa hapo wakaamua kutumia njia nyingine sasa, baada ya kuona kwamba maudhi haya ya kumuudhi Mtume Muhammad hayatuleta manufaa yoyote, kwa sababu ana mtu ambaye anamtegemea ambaye ni Abu Talib. Hapo sasa ndo wakaamua kumfuata mwenyewe Muhammad, wakamfuata mwenyewe, wakamwambia ya Muhammad, e Muhammad, tumekuja kwako hapa, tunataka tukubaliane sisi na wewe, na unajua kwamba sisi hatuna ugomvi na wewe, makubaliano tu basi, hatuna ugomvi na wewe. Angalia ujanja anaotaka kutumia. Jana washampiga vya kutosha, leo anakuja anasema hatuna ugomvi na wewe. Haya, Muhammad akaanza kuwasikiliza, mnasemaje? Akamwambia, unajua sisi tunataka tukufuate, lakini tukubaliane. Tukubaliane vipi? Kwamba tuko tayari kukufuata, lakini iwe kama ifuatavyo. Sisi tunamwabudu Mola wako siku moja, na wewe unakuja kuabudu masanamu siku moja. Naabudu rabbaka yawman wa ta'bud alihatana yawman. Tunaabudu Mola wako siku moja, tunakuja msikitini tunaswali, tunatoa zaka nani, na wewe unakuja katika masanamu yetu siku moja unaabudu. Yani tunabadilishana zamu wewe na zamu sisi. Muhammad akakataa.
Hilo jambo haliwezekani. Ibada gani hiyo? Yaani tunaingia msikitini alafu kesho tunaingia kwenye kanisa? Hapana. Na'budu rabbaka usbu'an kamilan wa ta'bud alihatana yawman, tuko tayari kumwabudu Mola wako wiki nzima na wewe uje uabudu masanamu siku moja tu, yani wiki kwa siku. Je, hivyo hutaki? Muhammad akasema hilo jambo haliwezekani. Wakaenda zao Makureishi, wakakaa, wakaja tena akamwambia, ya Muhammad, na'budu rabbaka shahran kamilan wa ta'bud alihatana yawman, tuko tayari kumwabudu Mola wako mwezi mzima, lakini wewe uje uabudu masanamu siku moja tu. Muhammad akakataa, wakaondoka, wakakaa muda mrefu, halafu wakaja tena akamwambia, ewe Muhammad, alyawm ji'na bika bifursatin dhahabiyatin la nadhunnu ala annaka rafidhun biha. Ewe Muhammad, leo tumekuja na fursa ya dhahabu, fursa pekee kabisa, hatuzani kwamba wewe utaikataa fursa hii. Fursa gani? Na'budu rabbaka sanatan kamilatan wa ta'bud alihatana yawman, tuko tayari kumwabudu Mola wako mwaka mzima, mwaka mzima, lakini wewe uje kuabudu masanamu siku moja tu. Angalia walivyoanza, wameanza siku kwa siku, Muhammad akakataa. Wakaja wiki kwa siku, Muhammad akakataa. Wakazidisha dau, wakaja mwezi kwa siku, Muhammad akakataa. Sasa wewe umekuja na ofa nyingine, tunaabudu Mola wako mwaka mzima, mwaka mzima, tunaingia msikitini, tunaswali swala tano kwa siku, ikifika kipindi cha zaka tutatoa, ikiwa mwaka utatukutia katika siku, katika mwaka kuna Ramadhani tutafunga vile vile, katika mwaka kuna hija tutahiji kama unavyotaka wewe, lakini kwa sharti, yani katika mwaka wewe uje kuabudu masanamu siku hii, siku hii, yaumun wahidun faqat, siku moja tu basi. Muhammad akakataa. Hapa itabidi Allah sasa ingilie kati, ndio ikashuka Suratul Kafirun, sura nzima, Suratul Kafirun au Suratul Kafirin, Suratul Kafirun, yote sawa. Ikashuka Suratul Kafirun. Allah anasema qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun, sema ewe Muhammad, kuambia hao makafiri ambao wamekufuata wakajidai na kupa fursa dhahabia, waambie hao, la a'budu ma ta'budun, mimi siabudu ninachokiabudu nyinyi, na wala nyinyi hamuabudu kile ambacho mimi ninakiabudu. Mwisho wa aya, mwisho wa sura, Allah anasema lakum dinukum waliyadin, lakum dinukum waliyadin, nyinyi mna dini yenu na mimi nina dini yangu. Tusihangaishane bwana, nyinyi mna dini yenu na mimi nina dini yangu, nyinyi abudieni masanamu yenu na mimi nitafanya ibada zangu. Hapa iliposhuka hii ndo wakenda zao sasa. Hawakutosheka na hapo tu, bado wakaja tena wakasema, ya Muhammad, e Muhammad, tumekuja tena sasa, sisi tuko tayari kuingia katika dini yetu, lakini sasa fata masharti yetu. Haya masharti gani? Hii Qur'ani hii tuibadilishe, tuweke, tutunge, tukae sisi na wewe tutunge Qur'ani nyingine mpya kabisa, halafu baadaye iwe ni katiba yetu, ni kitabu chetu tunakifuata, halafu sisi na wewe tunakuwa ni kitu kimoja tu. Kwa kuna tatizo gani? Kuna tatizo lipi? Qur'ani hii tuitoe, tuweke Qur'ani nyingine mpya isiyokuwa hii Qur'ani yako. Au kama unaona hiyo tabu kutoa Qur'ani nzima, basi hiyo hiyo tuiache, lakini kuna baadhi ya aya zimo katika kitabu chako itabidi tuzitoe, itabidi tuzitoe. Kama aya zipi? Zile aya ambazo zinawazungumza vibaya miungu yao. Allah anasema afara'aytumul lata wal uzza wa manata thalithata al ukhra alakum dhakaru wa lahul untha tilka idhan qismatun dhiza in hiya illa asma'un sammaytumuha antum wa aba'ukum ma anzala Allahu biha min sultan in yattabi'una illa adh-dhann wama tahwa al-anfus. Aya kama hizo nataka zitoe, kwa sababu wao masanamu hayo, tilka idhan qismatun dhiza in hiya illa asma'un sammaytumuha antum wa aba'ukum ma anzala Allahu biha min sultan.
Watoe aya kama hizi kwa sababu ni aya ambazo zinawasema vibaya miungu yao. Unajua Makuraishi sasa hawana ugomvi na Mtume Muhammad, lakini ugomvi wao mkubwa vitu viwili, kwamba Muhammad anawatoa watu wao kutoka katika ibada yao na kuwapeleka katika ibada yake, yani ile kuwavuta watu, kuwatoa watu, hicho ndio kinachowasumbua. Halafu ugomvi wa pili kwamba ile Muhammad kukaa kuwazungumza miungu ya Makureshi vibaya, kwamba ama sanamu si lolote si chochote, hizi ibada potofu na nini na nini, na mababu zenu ambao walikuwa wakiabudia hayo mambo ni wapotofu. Yani haya ndio mambo ambayo Makureshi walikuwa wakiachukia kwa Muhammad. Sio kwamba Makureshi wana ugomvi na Muhammad, hapana, lakini kule ku Muhammad kuzungumza vibaya zile ibada ndio kinachowakera. Lakini ingekuwa Muhammad anafanya ibada zake mwenyewe yeye kama yeye na anawaingiza katika Uislamu ni watu wake tu, Fatima, Ali ibn Abi Talib na watoto zake wale ndio wanaingia katika Uislamu, halafu baadaye hawazungumzi vibaya ibada zao, mbona ingekuwa hamna ugomvi? Na ndio alivyokuja amesema hapa, bwana we, kama unataka sisi tukufuate tu, hatuna ugomvi na wewe, hizi aya zitoe. Ndio mwenye kitabu cha Khulasatu Nuril Yaqini katika mlango ambao ameupa jina Matalibu Quraishi, matako ya Makuraishi, katika mlango ambao kaupa jina Matalibu Quraishi linabii sallallahu alaihi wasallam, mambo ambayo wameyataka Makuraishi kwa Mtume, ameeleza yote haya. Wanasema wameenda, anasema mwenye kitabu, wameenda Makureshi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watalabu minhu an ya'buda alihatahum wa ya'budu alihahu faanzala Allahu suratal kafirin falamma aisu talabu minhu an yusqita min alqur'ani alkarimi ma yaghidhuhum an dhammi alihatihim wa ibadatihim faanzala Allahu jawaban lahum qul ma yakunu li an ubaddilahu min tilqai nafsi in attabi'u illa ma yuha ilayya inni akhafu in asaitu rabbi adhaba yawmin alim. Hayo ndio maelezo ambayo kayataja mwenye kitabu katika mlango wake alioupa jina Matalibu Quraishi linabii sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba talabu Makuraishi walimtaka Muhammad an yaabuda alihatahum, kwamba Muhammad aabudie miungu yao, wayaabudu alihahu, na kwamba wao Makuraishi waabudu Mungu wa Muhammad, yani iwe zamu kwa zamu, kama tulivyosema, walianza na siku kwanza, siku kwa siku, wakaja wiki kwa siku, wakaja mwezi kwa siku, wakaja mwaka kwa siku. Lakini Allah akakataa hivyo kwa sababu la mukhalatatan baina alhaqi walbatil, hakuna kuchanganya baina haki na batil, hakuna kuchanganya. Kwa hiyo Makuraishi hawa baada ya kukataliwa ombi hili ya kuchanganya ibada, yani siku wawe kwao na siku kwa Muhammadi, wakataka zitolewe baadhi ya aya katika Qur'ani, au yubadilhu biqur'anin akhar, au wabadilishe Qur'ani nyingine kabisa. Sasa hapo Allah ndo akateremsha aya hii, ndio hiyo aya tunaosema leo ni tafsiri yake. Allah anasema qul ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi in attabi'u illa ma yuha ilay inni akhafu in asaitu rabbi adhaba yawmin alim. Ndo akateremsha aya hii. Allah subhanahu wa ta'ala anasema qul, sema kuambia Makureshi, ma yakunu li, haikuwa kwangu mimi, an ubaddilahu min tilqai nafsi, kuibadilisha Qur'ani hii kwa mapenzi yangu mwenyewe, kama mnavyotaka kwamba sijui tubadilishe, sijui tutoe baadhi ya aya ambazo zinawaudhi. Hapana, haikuwa kwangu mimi kuibadilisha Qur'ani kwa hivyo kwa ninavyotaka mimi. Sasa sijui mmefahamu mafuhumu ya aya hiyo. Kwa hiyo kutokana na kisa hichi tulichokieleza kirefu kabisa, ndio Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha aya hii, qul ma yakunu li an ubaddilahu min tilqai nafsi, haikuwa kwangu mimi kuibadilisha Qur'ani Kwa mapenzi yangu tu mwenyewe. In attabi'u illa ma yuha ilayya, mimi ninachokifuata kile ninachoteremshiwa tu basi katika wahi. Inni akhafu in asaitu rabbi adhaba yawmin alim, ninachokiogopa mimi ni adhabu ya Allah siku iumizayo. Sasa tuanze kuelezea kidogo kwa ufupi mno ili kukamilisha kikao hichi cha leo insha Allah. Qul ya Muhammad, sema ewe Muhammad kuambia na Quraishi, ma yakunu li, hapa nakataa, haikuwa kwangu mimi Muhammad, an ubadilahu, kuibadilisha hii Qur'ani, kwamba wao wanataka ibadilishe waweke Qur'ani wanaotaka wao, min tilqai nafsi, kwa mapenzi yangu mwenyewe. In attabi'u illa ma yuha ilayya, haikuwa kwangu mimi. In harfu shartin, adatu shartin, lakini hapa inafanya kazi ya nafi, bimaana ma attabi'u. In bimaana ma attabi'u illa ma yuha ilayya, mimi sifati isipokuwa kile ninachoteremshiwa. Inni akhafu in asaitu rabbi adhaba yawmin alim, hakika yangu mimi ninaogopa ikiwa nitamuasi Allah subhanahu wa ta'ala, ninaogopa adhabu ya siku iumizayo. Yawmin alimun, alimun, siku iumizayo. Walahum adhabun alim, wanayo adhabu iumizayo siku ya Kiyama. Kwa sababu alimun ni sighatul mubalagha ambayo asili yake ni alamun. Alamun ni maumivu, alamun maumivu, wa yujmau ala alam, na wingi wake ni alam. Na ndio maana mshairi Abu Tayyib al-Mutanabbi katika mashairi yake anasema alamun alamma alam ulimma bidaihi idh ana anu ana anu awanihi. Alamun alamma alam ulimma bidaihi idh anna anu ana anu awanihi. Alamun maumivu. Inni akhafu in asaitu rabbi adhaba yawmin alim, adhabu ya siku alim iumizayo. Kwa hiyo katika aya hii tunapata kujifunza mafunzo mengi sana, lakini miongoni mwa hayo mimi nitataja baadhi ya kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, funzo la kwanza, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hana uwezo na hana mamlaka ya kubadilisha kile ambacho kimo katika Qur'ani. Hana mamlaka hayo. Alichoteremshiwa ndicho alichokieleza. Hana mamlaka ya kuficha wahi ambao kaletewa, wala hana mamlaka ya kubadilisha katika kile aliyoteremshiwa. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akamsifu mtume wake bisidqi wal amana, ukweli na uaminifu. Asidqi hinama yukhbiru nnasa bima unzila ilayhi, anakuwa ni mkweli katika yale anayoeleza watu katika kile alichokiteremshiwa, maanake hawadanganyi. Wal aminu fi tablighi risalatihi, na ni mwaminifu katika kile kuteremshiwa. Wa adamu taghayyuri ma nazal unzila ilayhi, na kutobadilisha kile kilichoteremshwa. Kwa hiyo Muhammad anayeteremshiwa hii Qur'ani ni mwaminifu, na anayeteremsha ambaye ni Jibril pia ni mwaminifu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wama yantiqu anil hawa, Muhammad akitamka Qur'ani, akizungumza Qur'ani, hazungumzi kwa mapenzi yake. Ndio kule tunarudi wa an ubadilahu min tilqai nafsi, haikuwa Qur'ani kwamba ni maneno ambayo nazungumza tu kwa nafsi yangu mwenyewe. Na huku Allah anasema wama yantiqu anil hawa, Muhammad hazungumzi kwa mapenzi yake mwenyewe. In huwa illa wahyun yuha. In ametaja in, alafu illa wahyun, in illa alafu wahyun, na kule in attabi'u illa ma yuha ilayya, vitu vitatu. In huwa illa wahyun yuha, kinachoteremshwa kwangu ninachokitamka ni wahi ambao Allah subhanahu wa ta'ala amenifunulia. In huwa illa wahyun yuha, halafu anaiteremsha pia wahi yule ambaye ni Jibril, ni mtu mwenye nguvu na ni mwenye na alikuwa mwaminifu. In huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa, aliyemfundisha wahi huu na Qur'an hiyo ni yule mwenye nguvu ambaye shadidu mkali, ambaye kuwa ni mwenye nguvu. Ukija katika sura Takwir anasema dhi quwwatin inda dhil arshi makin muta'in thamma amin wama sahibukum bimajnun. Dhi quwwatin, kwamba Jibril ni mwenye nguvu, indahu, huko dhil arshi, inda dhil arshi makin, huko katika arshi ya Mwenyezi Mungu, Mutain, Jibril ni mwenye kutiiwa na malaika wote. Thamma mutain ni mwenye kutiiwa, thamma huko huko aliko, thamma dharfu makan, mutain thamma manake mutain ni mwenye kutiiwa, thamma huko aliko, amin, halafu pia ni mwaminifu. Kwa hiyo anayeshushiwa wahi, annazilu walmanzulu ilaihi yatasifani bil amana, anayeteremsha na anateremshiwa wanasifika kwa uaminifu wote. Jibril tahta liwaina wa Muhammadin, Jibrilu tahta liwaina wa Muhammadin, kama mshairi alivyosema katika mashairi yake. Kwa hiyo Muhammadi, funzo la kwanza napata kujifunza kwamba Muhammadi hana mamlaka ya kubadilisha chochote katika kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amemteremshia. Hana mamlaka Muhammadi ya kubadilisha chochote katika kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amemteremshia. Walihadha qala al-allama wa huwa min a'immati ulamai at-tafsir wal balagha wa huwa az-Zamakhshari fi kitabihi al-Kashaf. Na kwa maana hiyo ndo akasema mwanazuoni mkubwa katika wanazuoni wa tafsiri ya Qur'ani na wanazuoni wa balagha al-Imamu Az-Zamakhshari katika kitabu chake cha tafsiri ya Qur'ani cha Al-Kashafu, anasema laiti Muhammadi engekuwa ana uwezo wa kuficha kitu katika kitabu cha Allah, basi angezificha baadhi ya aya hizi nitakazozitaja. Akazitaja baadhi ya aya hizo Al-Imamu Zamakhshari akasema miongoni mwa hizo ni ile aya ambayo inasema abasa watawalla anjaahu al-a'ma, kwamba Muhammad amekunja uso pale alipomuona Ibn Ummi Maktum amekuja. Hizi aya ni itabun shadidun ala Muhammad, zinamlaumu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na pia ni mafunzo kwetu sisi, zinamlaumu mtume kutokana na kitendo ambacho amekifanya. Kwa hiyo kwa vile bwana mtume analaumiwa, basi kwa kila kibinadamu, au ingekuwa mimi na wewe, basi aya hii ingetaka uifiche ili isije ikasoma kwa watu, maana yake inaonekana ile yale mapungufu yako, sijui nafahamiana. Kwa hiyo laiti Muhammad angeficha aya, basi angeficha aya hii abasa watawalla, na pia angeificha ile aya ambayo inasema katika kadhia ya Zaid, sura Ahzab, falamma qadha Zaidun minha wataran zawajnakaha, mpaka mwisho. Allah baadaye mbele akasema watukhfi fi nafsika ma Allahu mubdi. Muhammad, unaficha mambo katika nafsi yako, mambo ambayo Allah atayadhihirisha. Katika kadhia ya mas'alatu Zaid wa Zainab, mas'ala ya Zaid na Zainab, Allah anazungumza katika suratu Al-Ahzab, anazungumza pale katika suratu Al-Ahzab, laiti Muhammad angekuwa ana uwezo wa kuficha chochote katika aya za Qur'ani, basi angeficha aya hii inayopatikana katika suratu Al-Ahzab, na pia angeificha aya inayozungumzia asra Badri, mateka wa Badri, wakati Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipowashauri maswahaba zake kuhusu mateka wa Badri, je, tuwaue au watoe fidia? Rai ya Abu Bakari ikasema tuwatoe fidia, na rai ya Umar akasema hawa wauawe, na Muhammad akaikubali rai ya Abu Bakari ambayo inasema kwamba hawa mateka wasiuliwe, watoe fidia. Au ikaja Qur'ani ikamwafiki, ikawafiki rai ya Umar ambayo inasema wauawe. Aya ile inazungumzia vile, basi Zamakhshari anasema laiti kwamba Muhammad ana uwezo wa kuificha aya katika Qur'ani, basi na hii pia angeificha. Na waaddada baadhi alayat, akataja taja Zamakhshari baadhi ya aya katika Qur'ani ambazo kama Muhammad angeficha kitu basi angezificha aya hizo. Kwa hiyo Muhammad hakuwa ni mwenye kuficha, na kila kilichokuwemo katika Qur'ani ndio hicho hicho ambacho alichokitaja, isipokuwa kuna masala ambayo inaitwa nasikhun wa mansukh, kwamba inakuja aya inafanya kazi alafu baadaye aya ile inafutwa utendaji kazi wake, lakini Muhammad ameieleza aya ile kwa watu, halafu baada ya muda ikaja ikafutwa ikawa haitumiki tena matumizi yake, lakini kaitaja. Kwa hiyo katika masala ya nasikh wa mansukh yapo, lakini Muhammad Haiambiwi kwamba Muhammad kaficha ile aya, hapana, au ni masala mengine kabisa. Unaona? Kwa hiyo hii ya faida ya kwanza kwamba Muhammad hakuwa, ma kana Muhammadun liyukhfiya shay'an fi kitabillah, ma kana Muhammadun liyukhfiya shay'an fi kitabillah, hakuwa Muhammad ni mwenye kuficha kitu katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hilo ni funzo la pili. Funzo la tatu ambalo nalipata katika aya hii ya kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameeleza kwamba yeye ni mwaminifu na kwamba hana uwezo wa kubadilisha chochote katika aya za Allah subhanahu wa ta'ala. In attabi'u illa ma yuha ilayya, na mtu yeyote atakayejaribu kubadilisha chochote katika Qur'ani kwa lengo la maslahi ya watu, basi adhabu ya siku ya Kiyama inamwandama. Kwa sababu laiti angekuwa Bwana Mtume anataka maslahi zaidi kwa watu, basi angefuata matakwa ya Makuraishi yale wanayotaka, alafu baadaye akaishi maisha matamu kabisa bila kububudhiwa na bila kuudhiwa na Makuraishi. Lakini utakuta mtu leo, shekhe mtu leo anaweza akakaa akazungumza jamii fulani, akamwambia bwana shekhe, mimi nataka unitolee fatwa. Yani shekhe anapangiwa na jamaa fatwa itoe hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Shekhe yuko tayari kuigeuza aya ya Allah subhanahu wa ta'ala, akaitoa mafuhumu yake aya ile kinyume na vile inavyotakiwa, kwa lengo la thamanan qalilan, kwa lengo la maslahi ya kidunia. Sasa wapo mashekhe namna kama hii wanapotosha mafuhumu ya Qur'ani kwa malengo madogo ya thamani ya kidunia kwa ajili ya maslahi yao wanaoyajua wao. Na kila mwenye tabia kama hii, basi adhabu iumizayo inamwandama siku ya Kiyama. Na faida hii tunaipata wapi? Pale Bwana Mtume, pale Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema kumnukuu Bwana Mtume, inni akhafu in asaitu rabbi, mimi ninaogopa ikiwa nitamwasi Allah. Asaitu, maasi gani haya yanakusudiwa hapa? Yani kubadilisha kitu katika Qur'ani kama Makuraishi walivyotaka. In asaitu rabbi, ikiwa nitamuasi Allah Mola wangu, adhaba yaumin alim, naogopa adhabu ya siku ya Kiyama. Kwa hiyo yoyote ambaye atabadilisha chochote katika Qur'ani, man badala shay'an min alquran falahu adhabun alimun yawm alqiyama, atakayebadilisha chochote katika Qur'ani basi ana adhabu kali siku ya Kiyama. Kwa hiyo hiyo ndio mukhtasari wa aya yetu ya leo, na tunarejea haraka haraka kwa kusema qul ma yakunu li, sema ewe Muhammad kuambia Makuraishi, ma yakunu li, haikuwa kwangu mimi, an ubadilahu, kuibadilisha Qur'ani hii, min tilqai nafsi, kwa mapenzi yangu mwenyewe, in attabi'u illa ma yuha ilayya, ninachokifuata mimi katika Qur'ani ni kile kilichokuja kile kile. Inni akhafu in asaitu rabbi adhaba yawmin alim, mimi ninaogopa ikiwa nitakutana na Mola wangu siku ya Kiyama, na ikiwa nitabadilisha kile kilichokuja katika Qur'ani, basi ninaogopa adhabu iumizayo. Na kuongezea katika tafsiri ya aya hii Allah subhanahu wa ta'ala anasema walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadhnahu bil yamin thumma laqata'na minhu alwatin. Laiti kwamba Muhammad angetuzushia sisi katika Qur'ani mambo ambayo hatukuyasema, Allah mwenyewe anasema la akhadhnahu bil yamin, basi tungemchukua kwa mkono wa kuume, thumma laqata'na minhu alwatin, kisha tungemkata mshipa wa mawasiliano. Mshipa wa mawasiliano upi? Manake Jibril alayhi salam, ambaye kazi yake yeye ni kuunganisha kati ya Allah subhanahu wa ta'ala na bwana mtume katika kuleta wahi, kwamba laiti Muhammad angefanya anavyotaka yeye katika wahi, maana yake tungemnyang'anya utume na tukaukata mshipa wa mawasiliano ambao ni Jibril. Kwa hiyo walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadhnahu bil yamin thumma laqata'na minhu alwatin. Haya ni maneno makali ambayo bwana mtume anaambiwa, na ikiwa bwana mtume anaambiwa haya, fama baluka ana wa anta, itakuwaje mimi na wewe? Kwa hiyo hiyo ni tafsiri mukhtasar katika haya tuliyozungumza. Tumuombe Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Tukutane tena katika vikao vingine vya tafsiri ya Qur'an na durusu mbalimbali ili kupata faida. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.